Wakati mume wangu ameenda kuchukua huyu mtoto, sikumwambia kwamba mimi nina kazi ya kuja kukaa na kumlea mtoto mwingine. Haki za mtoto wangu zitapotea, na mimi sitaki haki za mtoto wangu zipotee hata moja. Sitaki agawane na mtu yoyote mali. Walipokuwa wanazaa huyo mtoto, Bili alitakiwa kujua kwamba ni namna gani ambavyo atakavyomlea, lakini sio kuniletea mimi mtoto wa nje. Jackie, siwezi kukaa chini eti naanza kufikiria kuhusiana na masuala ya mtoto wa nje. Ni lazima nimkomeshe mume wangu, ni lazima amrudishe huyu mtoto. Hizi pesa ni lazima nikaziweke katika chumba chake. Najua mume wangu atakapotafuta na kuzikosa atapata hasira, ndipo tutaanza kuzisakanya nyumba nzima. Nitaona hapa nani ambaye atakuwa mjanja. Mimi Jacqueline sijawahi kushindwa na kitu chochote. Huyu mtoto ni lazima arudishwe kwa mama yake. Hizi pesa ambazo nimeweka katika begi lake la nguo, baba yake mwenyewe atashangaa. Katoto kadogo kajambazi, asijue mpango wangu ni upi. Siwezi kuruhusu hata kidogo. Lazima niwe mtu ambaye nasimamia maamuzi yangu kabla hatari haijaja huko mbeleni. Mbona sisi tukikaa mezani, dada Zawadi, wewe huji? Na pia huchukua muda mrefu sana kuweza kuja mezani. Wakati mwingine tunakusubiri na kutaka kukuona ili tuweze kula sote, lakini utasubiri kila mtu aweze kuondoka ndipo uweze kula. Kwani kuna kitu gani ambacho unachokiogopa dada Zawadi? Hujazoea pale nyumbani kwetu? Ama unamwogopa mama yangu? Mama yangu wang'ati, wala sio simba. Huwa anapenda watu kama anavyonipenda mimi. Dominic mdogo wangu, mama yako alishanikataza kukaa pamoja na nyinyi. Aliniambia mimi sio mmoja kati ya familia. Siwezi kukaa pale alafu baadaye mama yako aje anipige. Najua kabisa mama yako hanipendi hata kidogo. Dominic, yule ni mama yako, lakini sio mama yangu. Tunaweza tukawa na baba mmoja, lakini tambua mama zetu ni tofauti. Mama yangu hana pesa kama mama yako, wala mavazi mazuri, na ndiyo maana nahisi hata mama yako hataki kuniona pale nyumbani. Kama hakupendi, mbona baba akiwepo huwa unakuja tena, unakuwepo na uhuru hata wa kuongea, lakini ninapokuwa mimi na mama huwa sikuoni. Dada Zawadi, umekuwa ukinisaidia sana shule, mimi nakupenda, natamani kila mahali ninapokuwepo na wewe uwepo. Unajua juzi mama alinipiga, unajua aliniambia nini? Anataka mimi nikushinde wewe. Nikamwambia mimi siwezi, dada Zawadi ana akili tena nyingi sana, amenipita mimi na hesabu anazijua vizuri. Aliniweka mkonzi huo, yaani siwezi hata kusimulia. Dominic, kama unaweza unapambana ili uweze kunipita. Mimi sina shida wewe ukinipita, lakini mimi ninachotaka mdogo wangu ni mimi niweze kufaulu masomo yangu. Mama huwa ananiambia baba anapokuwepo niweze kuja mezani, na hataki kuniona nikiwa nimechelewa, ili baba asije akauliza ni kwa sababu gani sijaja mezani. Mama yako huwa ananipiga sana na kunitishia. Sidhani kama wewe unapigwa kama mimi ninavyopigwa, lakini najua ipo siku moja nitaweza kujitegemea na nitaondokana na hizi tabu. Pole dada Zawadi, unajua ningeweza hata kukutetea, lakini mimi bado mdogo, hata nisikiliza. Hebu niambie, manake umeniweka roho juu sana ulipopiga ile simu na kuniambia kwamba kuna kitu cha muhimu ambacho ungependa kuniambia. Jackie, una tatizo tena na mume wako? Hapana, mimi sina tatizo kabisa na Bill, lakini nilitaka kuzungumza na wewe kitu. Unajua, nilikaa nikafikiria, nikaangalia ni namna gani ya kuweza kukaondoa kale katoto pale nyumbani. Nilipata mbinu mwishowe, ambapo kuna pesa za Bill zilikuwa nyingi sana, amekuja nazo, ameziweka katika bahasha, nimezibeba na kuweka katika kile kibegi cha mtoto. Hivyo baba yake atajua kwamba kale katoto ni kajambazi, na hapo ndipo moto utakapowaka. Lakini huoni kama hiyo ni adhabu kubwa sana utakuwa umempatia huyo mtoto? Sasa kwa nini ukuchukua hata pesa kidogo ndipo ukaweka ukabeba zote? Huyo mtoto, mtu anawezaje kufikiria anaweza kubeba pesa zote hizo? Atakuwa anapeleka wapi? Angalia, usije ukakuta badala ya kufanya mambo yako yaweze kunyooka, mambo yako yakaanza kuharibika. Shoga yangu, kuwa makini. Unajua mimi nashindwa kukuelewa rafiki yangu, uko upande wa nani wewe? Sawa, kama huo mpango wako utafanya kazi, Mimi sina tatizo.
Mwanangu, nimekaa hapa na kufikiria na kuamua nataka nisafiri niende kwa Bill niweze kwenda kutibika kule. Unajua Bill ana pesa na huu ugonjwa unaoniuma japo ni maradhi ya kizee, lakini ataweza kunihudumia kwa ukaribu. Sitaki kuendelea kukupa shida mwanangu, nataka uwe na furaha na maisha yako mwanangu, lakini pia nataka wakati ninaondoka uweze kupaangalia hapa nyumbani.
Hivi mama, mke wa kaka Bili unamjua? Mtawezana na mke wa kaka Bili? Jinsi alivyokuwa na roho mbaya yule mwanamke, anavyonuna kila wakati anapoona wageni, mtawezana kweli mama yangu? Angalia usije ukajikuta unaenda kule, badala ya kwenda kupona unapata ugonjwa zaidi. Na kama utaenda basi kwa kaka Bili, mimi naona huku nyumbani tuweke mtu, tuondoke sote, kwa sababu siwezi kabisa kukuacha ukakae pale. Namjua yule mwanamke ni nyoka. Jacqueline ni nyoka.
Tatizo la yule mwanamke ni uchoyo na hakuna kitu kingine anachokiogopa. Ana tabia za uchoyo na kila wakati yeye huogopa kama watu vile wanaweza wakachukua vitu vya mume wake na kuondoka navyo, asijue kwamba huyo Bill mimi ni mwanangu na nimemkuza kwa shida, nimeteseka kuweza kumsomesha. Yeye hajajiuliza haya yote, amemkuta Bill na pesa, anafikiri zilipasuka kutoka mbinguni.
Ndio maana nasema mama, huwezi kwenda mwenyewe, tutaenda sote. Hutokwenda mwenyewe hata kidogo, ili atakapoleta jeuri nami nimwonyeshe jeuri yangu, nionyeshe makucha yake, ili Bili aweze kujua mke wake ni mtu wa aina gani, kwa sababu yule Bili ni kama vile amepewa sijui ni madawa, sijui amezindikwa. Hata ukimwambia ukweli hauoni. Lakini msimu huu nitakapofika katika ile nyumba, lazima atajua mabaya yote ya mke wake.
Mimi naenda kutibiwa, siendi kwa sababu ya kusababisha maugomvi. Kama utataka kunisindikiza, ugomvi sitaki mamu hata kidogo. Mke wangu, kuna pesa niliziacha katika drawer, zilikuwa ni pesa nyingi sana. Sikukuambia uzishike hizo pesa. Umeziweka wapi?
Pesa? Pesa gani?
Hivi Bili, mimi naweza nikashika pesa yako kabla hujanipatia? Ina maana Bili umenisahau mimi ni mwanamke wa aina gani? Mimi sijaona pesa yoyote, na mimi ni sikushinda hapa nyumbani. Nilitoka nikaenda dukani kule kwa rafiki yangu Esther, nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo. Kwa hiyo hata hapa nyumbani nimechelewa kurudi. Ukiniambia masuala ya pesa kidogo unanipa mshtuko. Hizo pesa zilikuwa kiasi gani? Kama wewe hujashika, ni nani ambaye ameshika? Kilikuwa ni kama kiasi cha shilingi 400,000. Hiyo pesa nilikuwa nimeiweka kwa sababu nilitaka niwapelekee mafundi site wakaweze kumalizia zile apartment. Lakini inawezekanaje wewe hujui hiyo pesa iko wapi? Hebu acha utani tafadhali, naomba niambie pesa iko wapi, kwa sababu mimi utani sitaki. Nataka niongezee na kiasi kingine ili wakikamilisha kazi wasiweze kurejea tena.
Ina maana mume wangu huniamini? Mimi sijashika pesa yako. Hebu tuitafute hiyo pesa, ni lazima itakuwa tu huku ndani. Hata kama ni mtu ameichukua, lazima itakuwa huku ndani, haiwezi kwenda sehemu yoyote ile. Bill, mimi huwaga sishiki pesa ambazo bado sijapatiwa. Nawezaje kufanya hivyo? Hiyo itakuwa ni wizi. Lakini mimi siwezi kuiba. Kama nina shida na pesa ningekuambia mume wangu nina shida na pesa.
Pesa haiwezi kupotea katika chumba chetu. Sisi tunakaa wenyewe tu na watoto wetu. Ngoja tuitafute.